Amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia katika siku ya leo, pia katika mazungumzo yetu na katika mwendelezo wetu huwa tunawaleteni masomo na pia huwa tunawaleteni vipindi mbalimbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametujalia pia katika leo kukutana katika sikukuu za namna hizi ili tuweze pia na sisi kuweza kuwafundisheni baadhi ya mambo na baadhi ya dawa ili muweze kujitatulia matatizo yanayowakabili wanadamu. Leo hii pia nimeleta somo lingine linahusiana na mchele. Mchele una kazi nyingi, kazi nyingi, kazi nyingi sana. Lakini mimi leo nataka nikufundishe, maana si tuishauzoea katika masuala ya chakula kupikwa. Sasa nikufundishe siri kubwa mchele. Mchele unapendwa na viumbe vizuri vizuri. Mchele unapendwa na malowani. Mchele unapendwa na majini. Mchele unapendwa na vitu vikubwa vikubwa sana. Mchele unatumika katika matambiko. Mchele unatumika, bila mchele hakuna tambiko lililofanyika katika sehemu hiyo, au bila mchele hakuna matambiko ya kijini yaliyofanyika katika maeneo hayo. Lowani piga usipige, lazima mchele husike katika sehemu hiyo. Ni suna, ni kitu kikubwa sana. Nikizungumzia mchele, mambo yake ni makubwa na ni mweupe. Ukitaka mambo yako yao meupe kama mchele, basi tumia mchele. Namna gani ya kuutumia? Kung'alisha nyota, kusafisha mwili, kuondosha mikosi, kuleta baraka. Basi kama sikukuu zinavyofanyika, ndugu zangu, jamaa zangu, Waislamu wenzangu, msiokuwa Waislamu, basi jaribu mtengeneze mchele, ita watoto yatima, mafukara, wasiojiweza. Na siku hiyo hiyo utoe sadaka kwa watu wasiojiweza. Sikukuu yoyote unaoifanya au umefanya matambiko fulani, basi toa sadaka kwa watoto waweze kupata sadaka kidogo kidogo, basi gawa. Hata ukibadilisha 5,000 ukawagawia sio mbaya, 2,000, 1,000 ukagawa, alafu katia maombi yako, basi mambo yako yatafunguka na yatakwenda vizuri barabara. Mchele unaweza ukautia katika maji ukalala vizuri, kesho yake asubuhi ukachukua maji yale ukatumia kukoga, kuondosha mikosi, kusafisha mwili wako na mambo yakaenda vizuri. Pia mchele unaweza ukautumia na njiwa, ukatafuta njiwa mweupe, ukatafuta maji masafi ya ziwa, ya bahari, ya mtoni, basi ukatafuta na njiwa mweupe ukachinja vizuri njiwa yule, basi ukachukua damu yake ukachanganya kwenye mchele huo, maji yake yale, basi koga. Itafukuza vitu vibaya katika mwili wako. Hata kama kuna jini mbaya mbaya, basi tumia, itamuondosha jini mchafu katika mwili wako. Pia mchele huu ukitafuna mbegu zake pia zinajenga kupata afya katika mwili, inakuwa ni vizuri. Pia mchele unaleta mali katika ndani ya nyumba. Utakapochukua mchele wako ukatafuta chupa nyeupe safi, basi ukaitafuta chupa au ukatafuta mabakuli meupe meupe yale ya vioo ambayo hayana mstari. Tia mchele wako fungu kidogo kidogo, tia katika kona zako za nyumba kwenye mlango, alafu tafuta pini mpya ichomeke ndani kwa kila zile kwenye mchele, halafu nuia sema, hakuna chakula kukauka katika nyumba yangu wala kuishiwa pesa kuanzia leo. Mambo yangu yao mazuri na shughuli zangu ziwe nzuri. Basi tia katika nyumba yako iwe inakaa, basi inafukuza ufukara katika ndani ya nyumba, inafanya mambo kuwa mazuri. Pia unaweza ukatia kidogo ukaweka katika waleti yako, basi unafanya masuala yako ya kipesa, mambo yako kwenda vizuri. Ukawa umeweka mbegu 3, ukaweka mbegu 5, ukaweka mbegu 7 au 21, masuala yanakuwa ni mazuri. Mchele una mambo makubwa sana, una elimu kubwa sana. Pia unatumika katika matambiko. Mchele huu pia ni mzuri, maana unafurahiwa. Unaweza ukachanganywa na baadhi ya vitu kuita mtu, ukachanganywa na ulezi, kufanya mambo yakao mazuri. Machache niliyokufundisheni basi yatakusaidia. Kwa yule aliyenisikiliza vizuri, basi akajaribisha njia hizi na akazitumia kwa kuziamini, na zitaleta matokeo mazuri. Unavyofanya kitu basi kuwa na imani na kile unachokifanya ndio utapata matokeo. Lakini utakapokuwa unakifanya kwa kujaribisha, basi matokeo yake huwezi ukayaona mazuri kwa sababu umejaribisha. Kwa yule anayeamini na akafanya na anapata kile kweli alichokijaribisha na kikamletea masuala mazuri. Si mwingine ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Patikana ofisini kwangu maeneo ya National. Fika ofisini kwangu, namba zangu za simu ni 0745382890, alama ya kujumlisha 255745382890 au 0657861428 90.